Neno la Mungu. Tunaona habari hii ya mfalme Sauli. Sauli alikuwa mfalme, kwanza ni mtu ambaye asiyejulikana kabisa katika Israeli, lakini Bwana alimuinua hadi akafikia ngazi ya ufalme. Kwa hiyo Bwana alimtegemea kwamba amechukua ufalme ili lile Bwana atakalolitaka kulifanya yeye alifanye kwa niaba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Sauli alipokabidhiwa madaraka akaneemeka, anapigiwa saluti, anaheshimika, akajisahau. Akatumwa na Mungu kwenda kupigana vita na Waamaleki, na Bwana aliagiza kwamba hao Waamaleki wote awaangamize, asibakize hata mtu mmoja wala hata mimba, awafyeke wote kabisa. Lakini Waamaleki walikuwa matajiri, Waamaleki wengine walikuwa wazuri, Waamaleki wengine walikuwa na uwezo. Sauli akapigana nao vita kwa uwezo wa Mungu akashinda, lakini kwa bahati mbaya akafanya maamuzi yake mwenyewe, akaacha maamuzi ya Bwana Mungu wake. Akaamua yeye wale wanawake wazuri anawachukua, akaamua yeye wale ng'ombe walionona akawachukua, akaamua yeye wale kondoo wazuri akawabeba, akaamua yeye vile vitu vizuri vizuri akavikusanya. Lakini Mungu alimwagiza pamoja na vitu vizuri na utajiri mzuri angeangamiza vyote. Lakini bahati mbaya Sauli akajaa tamaa, akajaa shauku, akajipangia yeye jinsi ya kumwabudu Mungu, sivyo Mungu alivyomwagiza. Maana tumeona hapo Samuel nabii alipomuuliza, yeye akasema kwamba tazama, mimi nimetimiza amri ya Bwana. Yaani anatimiza amri ya Bwana sawa sawa na mawazo yake, sawa sawa na kupenda kwake, sawa sawa na hisia yake, sio sawa na Mungu alivyomwagiza. Na hii ndio hatari inayoingia katika dunia leo. Katika dunia leo kila mtu ana maamuzi yake. Mungu anaagiza okoka na kulifuata neno la Mungu na kulitii neno la Mungu, lakini mwanadamu ana uamuzi wake peke yake. Anaamua kwamba kuokoka si tatizo, ibada yangu ni Jumapili tu. Hajaangamiza vyote. Anaweza kuamua aje au asije. Anaweza kuamua leo niende kanisani na nisiende. Mungu anaweza kuagiza kwamba sasa ni wakati mzuri wa kunitolea mimi dhabihu ili mimi niongee na nyinyi. Lakini mwanadamu ana maamuzi yake. Mwingine utamsikia sadaka kila siku kanisani zinachosha. Mwingine atakaa anauliza zile sadaka zote zinaendaga wapi? Utafikiri alimpa mwanadamu, kumbe amempa Mungu. Sasa majibu ya Mungu huwa yanakuja kama alivyomjibu Sauli.
Haleluya, haleluya.
Yeye anafanya vya kwake, hana habari na vile Mungu alivyosema. Ni mchawi. Sijasema nyinyi, lakini.
Sema wale. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Sauli hakutii. Sasa asipotii, Mungu akasema na Samuel kwamba sasa nimemkataa. Ukisoma sura 15 kutoka pale mwanzo utaona hapa kwamba sasa Sauli namkataa. Samuel kama mtumishi wa Mungu wanavyojaa huruma, akapiga magoti ili amuombee Sauli. Akaomba usiku kucha, lakini Mungu anasema hapana, ninafunga mlango kwake kwa sababu hajatii. Lakini bado mtumishi wa Mungu ana upendo kwa Sauli, akaona aende akutane naye, yamkini anaweza akaungama dhambi yake. Akaenda akamuuliza Sauli, vipi, umetimiza Bwana aliyokuagiza? Sauli anamdanganya hata Mungu. Wako wangapi leo wanamdanganya Mungu? Wanaweza kudanganya Mungu kabisa. Bwana, mbona Jumapili hujaonekana? Nilienda mahali. Hasemi ni wapi? Nilienda mahali. Anamdanganya nani? Yeye anafikiri kwamba anamdanganya mwanadamu au yule mchungaji. Yule mchungaji ni kama Samuel tu, ni mtumwa tu asiyekuwa na faida. Haleluya, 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 haleluya. Ni vema kujifunza kutii wana wa Mungu. Utii ni jambo la msingi, na mtu anayetii hufanikiwa. Sasa hivi tuna adhabu ya mauti dunia nzima, ni kwa sababu ya watu wawili, Adam na Eva. Bwana Mungu aliwaambia matunda yote yaliyoko katika bustani kuleni, lakini wakadanganywa na adui Shetani. Akawaambia, Mungu anasema hamruhusiwi kula matunda yote. Wakajieleza, wakaangalia ule mti wa matunda ukatamanika. Biblia inasema matunda yale yalivutia macho, yakatamanika kwa chakula, wakachuma wakala. Leo watu wanapata adhabu, unamfanya kazi kama ya kwako, hata mwili ulionao sio wako, ni mali yake yeye. Kwani hatusomi Biblia inatuambiaje? Hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Haisemi hivyo. Alafu inasema mtu akiuharibu huo, Mungu atamharibu yeye. Utii. Tii ni bora. Samuel amelia nabii ameomba, lakini mlango wa Mungu umefungwa. Mlango wa Mungu umefungwa. Wapendwa, tujifunze jambo hapa. Kama Mungu ametuagiza jambo, tusifanye mzaha. Siku atakapokasirika akafunga mlango, utagonga kila upande, itakuwa shaba. Utashindwa namna ya kujisaidia. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Niliposoma haya maandiko nilishangaza. Imekuwaje Mungu huyo mtu anamkusanyikia zawadi ya kwenda kumtolea dhabihu, lakini Bwana alisema utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Utii ni bora kuliko mali ulizo nazo. Utii ni bora kuliko fedha ulizo nazo. Utii wa kumtii Mungu anakuagiza jambo, akiwaambia jamani, sasa mjiandae kuomba, ombeni, yeye anajua. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Bora kuliko dhabihu,
Kutii ni bora kuliko nini?
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Na kusikia kuliko nini?
Mungu anahitaji pale pale, wewe unatii, unafanya bila maswali. Lakini leo nani afanye hivi? Maswali lazima tuulize, ng'ombe wote wamenona namna hii, ni waache? Si unajiuliza, mang'ombe yamenona, halafu akaangalia mabinti wa Kiamaleki wametakata, wameng'aa, akasema hao wanawake wazuri, na hao nao walikwenda kutoa sadaka. Si upuzi alikuwa anafanya? Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanadamu anachokipoteza ni utii basi. Na kama mwanadamu akaokoka vizuri, akamjua Bwana vizuri, halafu akamtii Bwana kwa kila Bwana